Mumefurahi kuona kiongozi wetu? Mumefurahi kuona kiongozi wetu? Mumeamini ni kiongozi wa kusema na kutenda? Si tulikuwa naye hapa tukitafuta kura? Akamuuliza mumpatie kura, na nyinyi mkakubali, na akasema akipata atarudi, atatue mambo ya maji. Ametimiza hajatimiza? Ni kiongozi wa ukweli, si wa ukweli? Ni kiongozi wa kuaminiwa, si wa kuaminiwa? Si maji mumedanganywa siku mingi. Sasa mwaka ujao mkienda kura, hakuna mtu atakuja kuomba kura hapa na mambo ya maji. Wale watu wakuja na mambo yao, si ndio? Na sisi tumekuja hapa na rais na tunaenda pahali mingi kwa mambo ya maendeleo. Na unajua mambo ilikuwa imekwama. Rais alipata serikali imefilisika. Mulisikia nikisema pale Kasarani, alikuta hata store hakuna, panya ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Huyu rais amehangaika mwaka moja sasa, ndio amerudisha maneno kwa laini, uchumi umeanza kufufuka, mambo ya Eurobond imeenda mzuri, mambo ya barabara inaenda mzuri. Sasa rais ako kazi. Mtaendelea kuunga yeye mkono? Mtaendelea kuunga yeye mkono? Na sisi kazi yetu ni kumshikilia na kumsaidia, hata kama anatuhangaisha kutuamsha saa 9, anasema tuamke saa 10 tufanye kazi. Na rais saa ingine unatuumiza, si uache tuamke saa 10? Mnakubali tuamke saa 10? Mnataka tuamke saa ngapi? Hadi saa 6? Si tutaumia sana? Lakini sasa nyinyi vaitu, si muko hapa? Sasa si nyinyi ni cousins yetu? Eh? Si we are cousins? Sasa nyinyi ile watu wanapelekaga nyinyi kule, mwambie nyinyi mnataka kukaa na cousins yenu, si ndio? Sababu hapa makazi niko ndio maneno iko. Na ndio sisi watu ya pande hii tulijipanga na huyu president, kwa sababu sisi tulimpima, tukamsoma, tukajua ni mtu ya kazi, ni mtu ya bidii. Sasa tunataka ile watu, ile mtu ya katikati akija, si alikuja hapa, si ule tulikuwa akakuja hapa mbele, muambie sisi tulijipanga na wa cousins, tuko nyuma ya Rais William Ruto. Tumekubaliana? Eh? Si sisi ni cousins? Sisi tutakaa pamoja, tumuunge huyu rais yetu mkono.